Katika fedha yoyote ambayo Mungu anaileta kwako, hii fedha huwa imegawanyika katika mafungu mawili makubwa. Kwanza, huwa kuna chakula. Chakula ndicho ambacho kinatumika katika matumizi yako ya kila siku, na hakipaswi kuzidi 50% ya mapato yako, hasa kwa wale ambao wana kipato kidogo. Kwa wale walio na kipato kikubwa inaweza ikawa 20% au 30%. Kinachoongezeka kutokea pale, Mungu huwa anaongeza mbegu, haongezagi sana chakula. Pesa yako ya kesho iko kwenye pesa yako ya leo. Ndio maana lazima upande. Chakula ni chakuliwa, mbegu ni za kupandwa. Na mwanadamu ana maeneo kama matatu au manne ambayo lazima upande mbegu. Eneo la kwanza ambalo ndio kipaumbele namba 1, lazima ujifunze kupanda mbegu kama sadaka. Mbegu unapanda kwenye maisha ya watu wengine. You plant a seed in the life of other people. Mbegu inawekezwa. You invest the seed. 10% ndio kiwango cha chini kabisa cha utoaji wa sadaka. Lazima ujifunze kubariki maisha ya watu wengine, na tunasema angalau 5% mpaka 10 ya mapato yako, 20% iliyobaki huwa inawekezwa kuniletea hela ya kesho. Usinunue vitu kwa ajili ya luxury. Nunua vitu vinavyokuwezesha kupata hela ya kesho. Hatukuumbwa kukopa, na mlokole hutakiwi kukopa. Huruhusiwi kukopa fedha kwa ajili ya matumizi yako, ila unaruhusiwa kukopa fedha kwa ajili ya uwekezaji, investment. Kuna watu mko hapa una mkopo wa simu, mko hapa wenye mikopo ya simu. Kuna watu wako hapa na wana gari na wanashindwa kuliendesha. Ukimwambia nipeleke mjini, anakuambia mchungaji, unajua sina mafuta. Hilo gari kauze, kanunue gari unaloliweza. Ikifika mahali gari imeharibika, unaipaki juu ya mawe, unasubiri kutafuta hela za kutengeneza, kauze. Nunua gari unaweza ukaitengeneza. We don't test God kwa namna hiyo. Hatumjaribu Mungu kwa staili hiyo. Tunamjaribu Mungu kwa vitu tunavyoweza.